Na mtazamaji, kulingana na taarifa ambazo tunafuatilia kwa sasa ni kuhusiana na hii taarifa ambayo imeweza kuwasisimua Wakenya na kuwashangaza Wakenya. Hii ni baada ya Rais William Ruto kuweza kufanya uteuzi huo ama kuweza kufanya uamuzi huo baada ya kuweza kumtuma yule ambaye ni waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi kuweza kumwakilisha kwenye taifa la kule Nigeria wakati ambapo rais wa Nigeria alikuwa anaapishwa. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ni kwamba baadhi ya Wakenya wameweza kuzungumzia swala hilo na wakisema kwamba itakuwaje Rais William Ruto anamteua ama anamchakua yule ambaye ni Musalia Mudavadi kuweza kumwakilisha kwenye taifa la Nigeria wakati ambapo naibu wake Rigathi Gachagua yuko hapa nchini Kenya. Wengi wakisema kwamba labda huenda Ruto anamheshimu sana Rigathi, yule ambaye ni Musalia Mudavadi kumshinda yule ambaye ni Rigathi Gachagua, kwa sababu Ruto aliweza kumteua yule ambaye ni Musalia Mudavadi kuweza kumwakilisha wakati wa uteuzi ama wakati wa kuapishwa kwake rais wa Nigeria, ambapo viongozi mbalimbali waliweza kuhudhuria hafla hiyo akiwemo pia rais wa zamani wa taifa hili la Kenya, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Nipatie maoni yako pale chini. Je, unafikiria kwamba Musalia Mudavadi ako na mamlaka makubwa kumshinda yule ambaye ni Rigathi Gachagua ambaye ni naibu wake Rais William Ruto, ama maoni yako ni yapi?